Mimi naitwa Pius Aloysius Maneno, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania, NBAA. NBAA ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge mwaka 1972 na inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha na imekuwa na majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni kusajili wahasibu na wanafunzi wa uhasibu. Jukumu la pili ni kusimamia hao wahasibu na wanafunzi na taaluma nzima ya uhasibu pamoja na makampuni yanayoshughulika na masuala ya kihasibu na ya ukaguzi. Jukumu la tatu ni kutunga viwango vya utayarishaji wa fedha, hesabu za fedha na vile vile viwango vya ukaguzi, auditing standards. Na jukumu lingine ni kuendeleza taaluma ya uhasibu nchini. Katika kuendeleza taaluma ya uhasibu nchini ina majukumu mengine ambayo mojawapo ni kutoa mitihani ya wahasibu na wakaguzi hesabu kwa ngazi za tunasema watunza vitabu vya hesabu, accounting technicians, na vile vile wahasibu ambao wale ambao wanakwenda kusoma CPA. Na jukumu lingine ni kuishauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na mambo ya fedha na uhasibu na ukaguzi. NBAA imekuwa ikitekeleza jukumu hili kwa miaka 50, toka mwaka 72 mpaka mwaka huu 2022 ni miaka 50. Kumbe tunategemea kufanya kilele cha sherehe za miaka 50 ya NBAA mwezi Novemba, 28 mwezi Novemba hadi tarehe 2 ndio kilele chenyewe. Na katika mambo mbalimbali ambayo yatafanyika, mojawapo ni kufanya warsha mbalimbali, kufanya shughuli za kusaidia jamii, tunasema corporate social responsibilities, vile vile kufanya mikutano na wanafunzi na wale ambao wanafundisha wanafunzi, tuition providers, na vile vile kufanya mikutano na wahasibu. Na katika kilele hicho tutafanya mambo mengine ambayo ni zitakuwa zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi watakaoshinda mashindano mbalimbali ambayo yanatayarishwa kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka mwezi Disemba. Watashindana mashindano mbalimbali na washindi watapewa zawadi. Mmoja wa washindi watakaopewa zawadi ambayo imekuwa inafanyika kila mwaka ni atakayetayarisha hesabu bora. Kuna makampuni, wizara, idara za serikali, halmashauri zinaalikwa kuleta hesabu zao NBAA, na wakileta hesabu tutazifanyia ambazo zimekaguliwa. Mtu anatakiwa apate hati safi ya ukaguzi kwanza. Wakizileta tutazifanyia uchambuzi na baadaye tutatangaza washindi, na washindi hao waliotengeneza hesabu vizuri watapewa zawadi wakati huo. Vile vile kutakuwa na kongamano kuu ambao ni mkutano wa wahasibu ambao unafanyika kila mwaka, lakini utafanyika katika wiki hiyo hiyo ambayo tutazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na utaaluma, yanayohusiana na maslahi ya umma, na vile vile namna gani tuendeleze shughuli za kihasibu na ukaguzi wa hesabu na mambo ya maadili. Katika miaka hii 50 NBAA imefanya mambo makubwa mengi. Nikianzia na idadi, mojawapo dhumuni letu ni usajili. Mpaka wakati huu tumesajili au katika mitihani yetu wamefaulu watu zaidi ya 26,000, na katika hao 12,000 au 11,600 wenyewe katika ngazi ya CPA na 14,400 katika ngazi za watunza vitabu vya hesabu. Na tumekuwa na makampuni ya ukaguzi na vile vile ukaguzi na kutengeneza hesabu za fedha, accounting firms na auditing firms ziko 450. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Hiyo ni kwa upande wa kazi yetu. Tumeweza kutunga viwango vya kutayarisha hesabu za fedha. Tumetunga vile vile katika sekta binafsi na sekta za umma. Na vile vile tumetengeneza, tunayo kanuni za uadilifu au za maadili, code of conduct, ethics and conduct ya wanachama wetu. Vyote hivyo tumevifanya. Na vile vile kwa upande mwingine tumeweza kuandaa semina, warsha na kongamano nyingi kila mwaka za kimataifa na za kitaifa. Kwa mfano hata mwaka jana tu tumeandaa kongamano 17 au semina 17 na zinaendelea, ni kwa ajili ya wanachama wetu na nyingine kwa ajili ya fani nyingine ambazo tunahusiana na sisi, ikiwa pamoja na mashirika kama tumefanya semina la Benki Kuu ya Tanzania kuhusu masuala ya mambo ya fedha. Tumefanya semina forum na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuhusu mambo ya kodi.
Na watu wengine ambao tunashirikiana nao. NBAA imeweza katika kipindi chake cha miaka 50 kuwa na uwezo, tumezalisha hizo members wetu, na vile vile hata kituo tumejenga kituo cha wanachama wetu tunasema, au cha taaluma tunasema Accountants Professional Center APC Bunju, ambayo kiko Bunju. APC maana yake Accountants Professional Center, ambacho kina kumbi za mikutano zaidi. Kuna kumbi moja inachukua zaidi ya watu 1000, nyingine ndogo ndogo zinachukua kidogo kidogo 50, 400 ngapi, lakini kama 1500. Tuseme jumla kama watu 3000 wanaweza kukaa katika kumbi zile. Na ni ukumbi wa kisasa ambao unaonana ukiwa kwenye kumbi kubwa, kwa mfano una watu 1000 utakaa ukumbi mkubwa wa theater. Kama una watu labda wengine wamezidi 1500, wengine watakaa katika kumbi nyingi. Hizi kumbi zinaonana. Mtu anakuwa kumbi moja, anataka kuuliza swali, anataka kufanya nini, anaona. Ni kumbi nafikiri hazizidi mbili nchini ambazo ziko kwenye hiyo nasema world class, tuite world class. Na vile vile zaidi pana sehemu ya kulala, tuna vyumba zaidi ya 100 ambavyo vya kulala. Tuna vile vile chakula, ni hoteli kwa jumla inafanya kazi zote, ambayo wanaalikwa watu wote kufanya kazi. Kama NBAA tunafanya kazi, taasisi binafsi, taasisi za umma, wote wanafanya kazi ili wote tuhakikishe tunalenga nchi yetu. Vile vile NBAA katika miaka yake zaidi ya 20 iliyopita tumekuwa tunaishauri serikali katika masuala ya bajeti, wapi waongeze kodi, wapi wapunguze, wapi tuboreshe, wapi tukusanye, na kodi imekuwa ikiendelea kukusanywa kila wakati. Ni moja ya kazi ya taaluma yetu. Kwa upande wa members wetu au wanachama wetu, wamekuwa na shauri wafanyabiashara na watu binafsi katika na watu wengine na mashirika, serikali, katika namna bora ya kufanya kazi, tunasema namna bora ya kutunza fedha, management ya fedha, public finance management. Fedha namna gani watunze, nikiwa na maana makusanyo namna gani, matumizi namna gani, na waweze kutengeneza hata mizania, tunasema taarifa za fedha, ili walipe kodi stahiki kwa wale ambao wanastahili kulipa kodi. Zaidi ya hayo, niseme tu tumekuwa na hili jengo ambalo tunakaa, tuna majengo, tumejenga lingine Mhasibu House ambayo ndio jengo tunafanyia sasa hivi. Tuna ofisi nyingine Dodoma, na moja ambayo matarajio yetu katika siku zijazo, kuanzia mwaka huu na katika miaka 5 ijayo, tunategemea tujenge ofisi. Makao makuu yako Dodoma sasa hivi na ofisi yetu iko Dodoma, lakini tumepangisha. Tunategemea tujenge jengo. Na kwa upande mwingine, mafanikio ambayo tumeyapata kimataifa, tumekuwa NBAA imekuwa ni mwanachama wa shirikisho la wahasibu duniani, International Federation of Accountants, IFAC. Vile vile ni mwanachama na mwanzilishi wa shirikisho la wahasibu la Afrika, Pan Africa Federation of Accountants, PAFA. Na mimi mwenyewe nazungumza ni mkurugenzi katika bodi ya PAFA anawakilisha nchi za Afrika Mashariki kwa miaka 3 ijayo. Na zaidi ya hapo, tumeingia makubaliano ya kikazi ya taaluma na sehemu mbalimbali. Kwanza tuna makubaliano na Afrika Mashariki. Nchi za Afrika Mashariki tuna makubaliano namna gani tufanye kazi za kitaaluma. Vile vile tuna makubaliano na chama cha wahasibu cha India ambao tunashirikiana nao katika masuala mbalimbali, semina, workshop, wataalamu, tunabadilishana uzoefu na tumekuwa tunafanya vile. Na zaidi ya hayo, kwa sasa hivi kwa upande wa sekta ya umma, NBAA pamoja na serikali Tanzania imekuwa ni moja ya nchi ambazo zinaheshimika sana kwenye masuala ya uhasibu duniani. Ukisema masuala ya katika sekta ya umma, unapozungumzia uhasibu Tanzania, katika Afrika tuna nchi mbili ambazo mpaka sasa hivi zinatumia viwango vya kimataifa vya uhasibu, Tanzania na Nigeria. Na ukimuuliza mtu yoyote, hata shirikisho la wahasibu duniani wana kikao chao, lakini wanakwambia nenda Tanzania kajifunze. Ndio maana tuna nchi ya jirani Msumbiji, tumesaini makubaliano na OCAM, wanaitwa kwa kifupi serikali ya Msumbiji, ili tuwafundishe namna gani ya utawala bora katika masuala ya fedha. Na ni makubaliano ya miaka 5. Timu yetu inakuwa inafanya kazi Dar es Salaam au Tanzania hapa wanafanya, wengine baada ya muda wanakwenda Msumbiji kwenda kufundisha, ili Msumbiji nataka wawe kama sisi. Nchi ya Zambia, Malawi zote zimekuja, wanataka namna moja mbili tushirikiane katika kuhakikisha kwamba sekta ya umma inakuwa na inafanya vizuri. Haya ni baadhi ya mafanikio ambayo tumefanikiwa. Zaidi ya hayo, naweza kusema kwamba wanachama wetu wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri kutokana na nini? Kuna sheria ambayo inawataka moja wapo, yani baada ya kupata vyeti CPA au umepata hiyo technician na ATEC, unatakiwa uhudhurie masaa Kwa mfano kama mhasibu anatakiwa uzoe masaa 40 au mkaguzi hata masaa 20 kwa mwaka, ili toka amesoma mwaka 47 amepata cheti, ili uweze kuhakikisha unajiendeleza, unakuwa tuna up to date, unakuwa up to date, tunajiendeleza ili usiachwe na wakati, kwa sababu masuala yanabadilika, viwango vinabadilika, tunahitaji wewe ujiendeleze. Na zaidi ya hayo niseme tunajivunia hata wafanyakazi wa NBAA wamekuwa katika kipindi chote hicho, mimi tunaanza kazi tunawakuta tunawaacha hivi na hivi, lakini ni waadilifu, ni waadilifu na imekuwa mfano kwa taasisi nyingine. NBAA ni taasisi kwa mfano katika mkoa wa Dar es Salaam, amekuwa mwajiri bora mara mbili. Mwajiri bora, unapokuwa mwajiri bora maana yake mnakufanya vizuri. Mwajiri bora mkoa wa Dar es Salaam, tumepata zawadi, tumepata vyeti kama mwajiri bora, mwajiri bora. Na hii inaonyesha ushirikiano mzuri uliokuwepo katika management na watumishi. Na tunaendelea vile, na kila wakati tunashauriana na vile vile kuishauri serikali katika masuala kama nilivyosema ya mapendekezo. Na tumefanya vile miaka yote na serikali imekuwa ikitusikiliza. Tukisema tupunguze kodi hapa, tuongeze hapa, serikali inasikiliza. Au tuingie upande huku, wanasikiliza. Ni mambo ambayo ya kujivunia tumefanikiwa katika miaka hii 50. Unapopata mafanikio vile vile kwa wakati mwingine kuna changamoto. Ingawaje muda mwingi tunavichukua changamoto kama ni fursa. Yaani changamoto ambazo zinakabili NBAA, mojawapo tumesema sisi tunasimamia utayarishaji wa mahesabu viwango. Tumekuwa na tatizo kwamba waajiri au makampuni hayafuatii viwango kama vile ambavyo tunavyotaka. Sasa inakuwa inatuletea wakati mwingine kashfa au namna gani tunakwenda kukagua, tunasema hizi hesabu gani, inabidi kuzirekebisha, na tunatoa adhabu kwa watu kwa sababu waliotayarisha kama sio wahasibu. Lakini hii tunaisolve kwa sababu tunawapa wakati wote, tunawapa mafunzo kuhakikisha kwamba na hizo wanatimiza vigezo ambavyo vinabadilika. Vile vile kumekuwa na tatizo, imekuwa tatizo, kuna baadhi ya watu ambao wengine wanaweza kuwa mhasibu au unakuta kwamba wametengeneza hesabu za aina nyingi, hesabu za aina tatu. Moja ambayo inakuwa na faida kubwa inakwenda kwa benki kwa ajili ya kuombea mkopo, ya faida ndogo ya katikati inakuwa labda ndio ya kwao, faida ya chini inakwenda mamlaka ya mapato. Lakini lengo, kwa nini faida ndogo mamlaka mapato au ziada ndogo, ni kwanza wapewe kodi, kadirio dogo la kodi ambayo sio sawa. Na tumechukua adhabu. Moja ya adhabu tunanyang'anya cheti. Kama mtu amefanya makosa, kama ni mtu wetu ambaye ni mwanachama wetu, cheti chake tunakinyang'anya. Kama vile inavyokuwa kwenye chuo. Kwa mfano umesoma chuo kikuu, umesoma wapi? Cheti kile ni mali ya Senate, sio mali yako. Wanaposema umepata degree fulani ni ya chuo kile. Kama umekosea, wanagundua leo degree walitoa kwa makosa, wanakunyang'anya. Na sisi vyeti tunanyang'anya kwa sababu tunafuata uadilifu. Hiyo ni kazi yetu kwa uadilifu. Hiyo moja hapo ni challenge ambayo tumekuwa nayo katika hiyo, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata mafunzo yanayotosha, yanayotosheleza ili waweze kufanya kazi vizuri na wasaidie waajiri wao. Na wakati mwingine jamii unakuta kwamba imesema kwamba auditor au mhasibu ndio kila kitu. Hela zinapotea, sijui kumetokea matatizo, rushwa, wanasema mhasibu ndio kafanya au auditor kafanya. Sisi tunapoangalia kwenye daftari letu la wasajili unakuta wewe mtu sio mhasibu wala sio auditor, anajiita tu mtaani huko ni mhasibu. Sasa watu kama wale kuna aina mbili. Moja, ukimkamata tunampeleka mahakamani, tunampeleka kwa mwendesha mashtaka ili kesi ifunguliwe, aendeleze kesi. Sisi NBAA tunakuwa mashahidi. Lakini wengine hatuwapati, wanadanganya danganya watu, hatuwapati. Tunaambiwa wakati mwingine tunasaidiana na TRA, labda CAG, ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali na nini, ambao tunagundua jambo na tunafanya kazi. Tumekuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na serikali na tuna hilo tunashukuru, na si ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali CAG au National Office, na vile vile na ofisi ya Wizara ya Fedha kama wizara mama. Tumefanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mambo haya yote ambayo ni changamoto kwa NBAA yanafanikiwa. Na mpaka sasa hivi changamoto ambayo imebaki moja ni kujenga ofisi Dodoma, ambayo tunasema ni changamoto kwa sababu inabidi tutafute namna gani tutatafuta fedha ili tujenge, lakini nafikiria katika miaka miwili mitatu ijayo tutamaliza hii changamoto. Asante.